Unajua sababu zinazosababisha mwanamke mjamzito chupa yake kupasuka? Nazungumzia yale maji ambayo yanakuwa tumboni yakimbeba, yakimlinda mtoto kupasuka na kutofauti. Sababu ya kwanza kubwa ya chupa kupasuka ni inaashiria mwanamke yuko tayari kujifungua endapo atakuwa amefikisha miezi 9. Sababu nyingine inaweza ikawa ni maambukizi kama vile UTI au malaria. Mwanamke anaweza akawa anaumwa ndio ikasababisha chupa yake kupasuka, au magonjwa mengine ya zinaa yanaweza kusababisha mwanamke chupa yake kupasuka kabla ya wakati. Na mambo mengine kama vile kufanya kazi ngumu au kuumia, kama vile mwanamke amepata kipigo, ameanguka, chupa yake inaweza ikapasuka kama effect au madhara yalikuwa makubwa kwenye mwili wa mwanamke. Chupa inaweza ikapasuka na yale maji yanaweza kuanza kutoka. Kwa labda hii hali imekupata sasa hivi au unajua kuna mtu imempata, unajiuliza ni kitu gani unaweza kufanya. Kitu ambacho unaweza kufanya pale ambapo wewe mwanamke mjamzito chupa imepasuka au uko na mwanamke mjamzito chupa imepasuka na hajui cha kufanya. Kitu cha kwanza unatakiwa utulie kidogo, usipaniki sana, kwa sababu panic au stress inaweza kusababisha uchungu na muda huo unaweza ukawa sio muda sahihi wa wewe kujifungua. Kwa hiyo kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya, usipaniki. Kitu cha pili, hapo hapo ulipo angalia saa. Muda ni muhimu sana kwa ajili ya huduma ambayo utaenda kupata ukiwa umefika kituo cha afya. Kwa nini unotice muda? Muda lazima usome muda ambao chupa imepasuka, ili unapofika kituo cha afya, kitu cha kwanza huwa tunauliza chupa imepasuka muda gani? Kwa sababu kama muda fulani umepita, kuna masaa yakipita, unatakiwa uanze kupata antibiotic, hizi dawa za kukukinga na bakteria au maambukizi ambayo yanaweza kupitia kwenye uke wako kumfikia mtoto, kwa sababu chupa au yale maji yaliyokuwa yanamlinda na maambukizi yameshapasuka, kwa hiyo kuna chance ya mtoto kupata maambukizi. Kwa hiyo vizuri sana kunote muda, na hiyo ndo sababu ya kunote muda. Kitu cha tatu ambacho unatakiwa kufanya au kumshauri mwanamke mjamzito afanye baada ya chupa yake kupasuka ni kuangalia rangi na harufu ya yale maji. Kama maji yananuka, yanaashiria kwamba huyu mtu ana maambukizi. Kama maji hayana rangi ya kawaida, ambayo rangi ya kawaida ya maji au ya chupa, maji yaliyoko kwenye chupa ya mfuko wa uzazi wa mama ni maji meupe ambayo yana rangi kama maji ya mchele, maji yaliyooshewa mchele. Kwa hiyo kama maji hayo yana harufu mbaya, yana rangi tofauti ya maji yaliyooshewa mchele, noti hiyo na uende ukamwambie mhudumu wa afya utakapofika kituo cha afya. Kitu kingine kufanya ninachokushauri kufanya au kitaalamu unachoshauriwa kufanya ni kuvaa pad na nguo nyingine ya ndani au chupi nyingine, uvae pad ili utakapofika hospitali itakuwa rahisi kwa mhudumu wa afya kujua anaanzia wapi kukusaidia, kwa sababu wataangalia ile pad imeloa kiasi gani, ni wingi wa maji kiasi gani, ili wajue kitu cha kwanza kuacha nacho wewe kukusaidia. Labda maji yametoka mengi sana, sio salama kwa mtoto kubaki tumboni, wakusaidie uanze uchungu ujifungue huyo mtoto, au ni maji kidogo, unatakiwa tu upewe dawa na bed rest au mapumziko, utarudi sawa na mtoto atakuwa salama. Hiyo ndo sababu ya kuvaa pedi. Kitu kingine ambacho unatakiwa kufanya, usikilize mwili wako muda ambapo chupa imepasuka. Je, ulikuwa unajisikia vibaya? Ulikuwa unasikia unaumwa? Mwili ulikuwa wa moto? Ulikuwa umechoka? Ulikuwa una maumivu makali? Au ulitoka katika ajali, labda umeanguka, au umetoka katika trauma au maumivu, umepigwa? Ujue hayo mambo kama ndio yaliyosababisha wewe kupata kuvunjika kwa chupa kabla ya uchungu au muda wa uchungu. Baada ya hapo, kitu kingine unachotakiwa kujiandaa ni kutafuta huduma ya kukusaidia wewe kufika kituo cha afya. Na utakapofika kituo cha afya, kuanzia mwanzo utamwambia muda ambao chupa imepasuka, utaambia rangi iliyoanza ya maji yaliyoanza kutoka baada ya chupa kupasuka, muda ambapo ulipokuwa kabla hujafika kituo cha afya. Utamwambia ulikuwa unajisikiaje muda huo, utamwambia na muda huo unajisikiaje, ili mtu ajue ni wapi na aje anaweza kukusaidia. Kwa haya ndio mambo ambayo unaweza kufanya au kumshauri mjamzito ambaye chupa yake imepasuka. Na ukipata shida kama hii, usisahau kufika kituo cha afya na kusikiliza mchezo wa mtoto wako. Usiache kusikiliza baby movements, zile movements za baby za mtoto, yani anachezaje. Usisahau kusikiliza hivyo. Ukifika kituo cha afya, mwambie mhudumu, mwambie mkunga au daktari kwamba baada ya chupa kupasuka mtoto alicheza sana afu akatulia, au mtoto aliacha kucheza kabla Hata chupa haijapasuka au baada ya chupa kupasuka mtoto aliacha kucheza. Haya ndo mambo ya muhimu ya kufanya pale chupa yako au ya mwanamke mjamzito unayemfahamu ikipasuka. So see you next time in my next video. Na nimezungumza kwenye video nyingine ni jinsi gani au ni kwa nini unashauriwa mwanamke mjamzito ulalie ubavu na usilalie mgongo. Naweka link hapo chini. See you on my next video. Bye.